Asante sana. Yanga oye. Aisee, mimi kwa Yanga nikikwambia nichambue sijui nianzie wapi. Naweza kuchambua kule ambako baadhi yenu mtakuwa mjazaliwa. Mnamfahamu Abubakar Salum? Babake alicheza Yanga mwaka 86, akawapiga El Merreikh ya Sudani, magoli mawili ya kwanza akakataliwa. Watu wakarudi wakamuuliza refari, yote umekataa yale magoli yale vipi? Wakati huo ni Fati. Akarudi akakubali, akapiga tena mawili mengine yakakubaliwa. Tukawa 2-2. Tukaenda kwenye penalty. Huyo Abubakar Salum baba yake huyu tulionaye sasa hivi. Yanga kwao pale. Yeye kwa anacheza namba 7, watu tunaita winga ya kulia, anakimbia. Wakati huo amejongwa anakimbiza Dominic Chilambo na wengine. Okay, tutoke huko turudi hapa nyumbani. Sasa hivi tulipo sasa hivi. Tunamzungumzia Bacca. Mimi naomba nimzungumzie Bacca. Ase, wakati Yanga ni jicho, lina jicho sana ya kuona mbali sana. Wakati wanamsajili mimi binafsi nilikuwa sikuvutiwa naye sana. Lakini yule profesa aliondoka yule alimfanya Bacca akawa kama huyo yule bana alimfanya Bacca akawa kama lulu ambaye imeokotwa kwenye bahari ya Zanzibar. Yaani unajua ile lulu tuliwaambiaga na wazee wetu kwamba lulu ndio madini yenye thamani ya juu. Mpaka leo hatuyajui yako wapi wala hayachimbi sijui yako wapi. Sasa bana ile ni lulu. Tena tuilinde kwa mikataba mizito ili ikisajiliwa kwenda mbele tuuze kwa hela nyingi au azeeke pale pale. Azeeke pale pale. Sisi nikwambie yule bana aliwahi kufanya vitu vikubwa wakati beki inayumba, yeye akitulia pale kama beki anakula na kila mtu, mipira yote ya juu anaishusha yeye. Yote ya juu anashusha yeye. Alafu anamwambia Jobu safisha huko. Anamwambia wewe nani wewe Mwamnyeto safisha kule. Yaani yule jamaa akikaa pale natamani ningekuwa namuona. Sijui acheki. Yaani yeye hana yani Bacca, nyinyi mnamjua Bacca? Bacca ni thamani yetu. Bacca ni thamani yetu. Tena ni Mtanzania. Tena ni Mtanzania. Yule anaweza kucheza timu yoyote barani Afrika kama hakuna ile ganduka anakwenda vizuri sana. Yule mtu natamani nimuone kwa kumgusa kwa mkono wake niongee naye. Yaani tungetamani wachezaji wengi wa Tanzania waige mfano wake. Yuko serious na kazi yake. Bacca namfananisha na Cannavaro aliyeondoka, kamwachia Bacca ile kazi. Hana masiara asi, hana masiara. Unajua ndugu zetu hawa wamezoea, nafikiri mmesahau, amwakumbushi. Simba wamezoea kutia mpira kwa pani mara nyingi. Achilia mbali ile mechi waliocheza kipindi cha kwanza afu wakaondoka, wanasema sijui walichungulia wakawa na goli 6 wakakimbia. Mwaka 85, rudini kwenye historia, mwaka 85 wakati huo timu kule mbele kule kuna mtu anaitwa Omar Hussein Kigan, Kevin Keegan alipewa jina hilo namba 11 hapa anacheza yeye. Abedi Mziba Tekelo yuko hapa namba 9 hapa kama ndio center forward wakati ule sasa, wakati ule. Alafu namba 8 anacheza mtu mmoja anaitwa au namba 9 anacheza mtu mmoja anaitwa Esgar Fongo. Akumbuki huyu mtu, akumbuki. Sasa Simba bwana tulikuwa nao mpaka dakika 90 wakacheza rafu. Refa anasema penalty, wao hawataki. Penalty hawataki, wakagomea. Yanga akachukua ubingwa.
Mwaka 85 hiyo.
Yanga oye! Sasa kabla sijamkaribisha rais wa Yanga kuzungumza, wakati mchambuzi anamchambua hapa Ibrahim Bacca,